Wanaume wanaowapiga wanawake zao. Hapana, yani wale wanaopigwa na wanawake zao. Sasa leo ataenda kutufungua mengi kuhusiana na upande wake yeye, kwa nini imekuwa hivi na pengine kitu gani ambacho alikitazama akaamua kuja na hii slogan ya wanaume wanaopigwa na wake zao, akaamua kuwa yeye ndo rais wao. Mambo vipi?
Mambo safi kabisa.
Maana kwa sababu unajua nimekuta katika mazingira ambayo kutokana pole ya majukumu.
Sintofahamu. Kwa kweli mimi kwa majina naitwa Ernest Josephat Komba na mwenyekiti wa shirika la wanaume wanaopitia changamoto kwenye ndoa na rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani. Kwanza nimefurahi kuja kunitembelea na kujua hali yangu na kujua changamoto ambazo tunakumbana nazo kama viongozi kwa zile zinazowakabili wanaume wanaonyanyasika na kupigwa na wake zao majumbani. Karibu sana na kusikiliza kiongozi.
Asante sana. Unajua inaleta ukakasi kakasi kidogo kwamba kuna wanaume wanaopigwa na wake zao au kuna mwanaume yoyote anayepigwa na mwanamke.
Mimi mwenyewe mfano, mimi ni tayari nishapigwa na mke wangu zaidi ya mara moja. Kwa maana nilipigwa mara tatu.
Imekuwaje? Na mwili wote huu?
Ndio, na mwili huu.
Na mwili huu unapigwa na mke wako?
Sana. Mimi nimepigwa mara tatu. Ya kwanza, ya pili na ya tatu nikakimbia ndoa yangu. Na nafikiri hapa na ushahidi wa kutosha. Nafikiri kunaona kuna jino limeng'oka hili. Hicho ndo kipigo cha mara ya tatu.
Mara ya tatu.
Ilibidi nikimbie ndoa na nikaachana naye kwa ajili ya kunusuru maisha yangu. Pia kwa sababu yule nilizaa naye mtoto mmoja na pia nilinusuru maisha ya mtoto wangu, kwa sababu kama ingekuwa sasa naendelea kuishi na mwanamke ambaye ananinyanyasa, ananinyima haki ya ndoa, ananipiga makofi, mwisho wa siku sinaweza kapoteza maisha, alafu mtoto wangu amekosa baba. Kuna sababu gani? Nikaona hapana, nijinusuru. Lakini kweli watu wengi wanakuwa na ukakasi fulani wanaposikia kwamba eti wanaume wanapigwa na wake zao. Mi naona hakuna ukakasi kwa sababu hawa wanawake ni binadamu na hawa wanaume ni binadamu. Wanaume wanaumwa, wanaume wanaweza akadhaliwa hana uwezo wa kumkabili mkewe kumpiga, kwa sababu hata mke wake anaweza kawa na homoni zile za kiume, akawa amezaliwa na miguu na yuko vizuri. Sasa wewe mwanaume kama huko legelege unapigwa, ndo kama nilivyopigwa mimi.
Ina maana unataka kuniambia mke wako alikuwa anakuzidi nguvu ama alikuwa anakuzidi mwili ama kilichokuwa yani kwamba unafeli, yani ukianza kugombana naye una, hebu tufafanulie vizuri.
Mimi kwa kifupi kumpiga mtu ni timing tu.
Kwa alikuwa anakutaya
Yani ukisha time, mtu akishakutime anakupiga, lakini kwa kifupi kwanza naye alinizidi kwa maana ya nguvu. Yaani ana nguvu kunishinda mimi, niseme ukweli. Katika mazingira, kwa sababu kama mtu anapigwa mpaka unang'olewa jino hili la upande wa kushoto.
Anapiga jino.
Sasa manake hata haya ya kwanza nimepigwa, ya pili, ya tatu bado unamweza.
Kwa hiyo yani ulipigwa mara ya kwanza ukasema ngoja nijaribu tena.
Sio nijaribu mimi. Mimi nimevumilia kwamba hii nimepigwa, hii inawezekana bahati mbaya tu na hana tabia hii ya kupiga piga watu. Lakini ya pili nikapigwa. Na ya tatu, lakini sosi kubwa nini kilichokuwa kinasababisha mimi napigwa? Ni katika mazingira ya kawaida tu ya kumweleza labda pale anapokosea. Mfano, naomba haki yangu ya ndoa. Unapigwa teke, unapigwa kibao, chana usiniguse mimi. Una siku nyingine labda kitu kidogo tu katika mazingira ya kawaida, chakula vipi, mbona leo sioni? Anaweza akatoa lugha sio nzuri zisizoridhisha. Sasa katika mazingira ya kupandishiana kwamba inakuwaje, mbona unaninyanyasa mimi kama mume wako na unipi haki yangu ya msingi? Pale sasa naye mtu alikuwa ni mtu wa hasira sana, alafu isitoshe mkono wake ni mwepesi.
Kudunda.
Kupiga ni kitu cha kawaida tu.
Ni kitu cha kawaida.
Nishapigwa sana. Wewe mpaka nangolewa jino unafikiri mchezo bwana? Sio kitu cha kawaida bwana. Kwa hiyo mimi niseme kwamba kwa sababu mimi ni mfano kwa wanaume wengine ambao wananyanyasika na kupigwa na wake zao.
Da, pole sana kwa waliokukuta.
Mimi ni kweli nikaamua kujitokeza ili kuhakikisha kwamba hili jambo niangalie kwamba naweza kupata haki yangu ya msingi. Lakini kweli pia hata dawati la jinsia nilipokwenda, japokuwa kunakuwa kuna masuala ya wanawake sana ambao wanatetewa sana wanawake kuliko wanaume. Lakini hata hivyo walinisikiliza, lakini hata hivyo na mimi pia nilinusurika kwa namna moja au nyingine, kwa sababu tayari jambo nimeshalifikisha sehemu inayostahili, sehemu inayohusika. Kwa hiyo hata niliposema tunaachana na kuondoka, hakukuwa na changamoto yoyote ya kusema kwamba mmoja kaumia, hakuna. Au mmoja kapata madhara yote ya ulemavu, hakuna. Kwa hiyo nafikiri ni jambo jema niliamua kulifanya, la ustaarabu, uvumilivu na ustahimilivu, ili kunusuru maisha yangu na pia kujijengea heshima. Haipendezi Kupigana na kuumizana. Bora nipigwe tu, kwa sababu ndio kanizidi, sawa, nimepigwa, lakini nimeshanusurika kwa kumwacha. Ndio nakusikiliza ndugu yangu.
Kwa hiyo ina maana baada ya kuachwa maisha mengine ya mahusiano yaliendelea, ama popote mlipokuwa mnakutana sasa ikabidi vipigo viendelee?
Hapana, tumeshaachana kila mmoja, manake alikuwa ameshaenda kuanza maisha sehemu nyingine. Mimi nikaendelea na maisha yangu na yeye pia akaendelea na maisha yake. Lakini sio kwamba hatuwasiliani kwa maana ya kupigana simu, kwa sababu yule si mzazi mwenzangu, yeye nimezaa naye. Kwa sababu tunawasiliana tu kawaida. Lakini kwa kusema nirudie kuishi naye, hiyo swala siwezi kujaribu. Na isitoshe hatuna chuki hiyo ya kusema kwamba eti tushindwe hata kuwasiliana.
Sasa hivi umeoa?
Sasa hivi mimi bado, kwa sababu toka tukio hili limetokea, nafikiri sasa lina mwaka mmoja. Mwaka mmoja, mwaka mmoja au miaka miwili. Kwa hiyo bado akili yangu haijakaa sawa kusema kwamba nifikirie sasa nitafute mtu nioe. Hapana. Bado kwanza.
Ila mahusiano nayo?
Ama si yapo.
Mahusiano huyo hakupigi.
Ninaye Rafiki yangu wa kike ninayo, lakini pia tunachunguzana, lakini sijaona kama, sijui, kwa sababu hata yule wa kwanza sikudhani kama anaweza kufanya kitu kama hicho. Yule tulikuwa tunaishi vizuri, lakini masuala ya kupigwa yameanzia mle ndani baada ya kuishi.
Yameanzia mle ndani.
Hey, kumbe huyu ndo alivyo.
Kwa hata naye ikatokea na akudunda?
Pia nitakimbia, nitaachana naye. Sasa kwa nini niendelee naye? Kwani tumeoana
Yaani kwamba wote watakuwa wanakuzidi nguvu? Na mwili wote.
Kwanza nikupe siri moja. Mimi asili tu nilivyozaliwa. Kwa kweli haya masuala ya kushikana shikana mwilini kupigana hata siyawezi. Sijazoea. Ni maadili na mtu jinsi alivyozaliwa na amezaliwa katika mazingira gani. Lakini mimi kwa kweli swala hilo halipo. Nafikiri hata yeye akiamua atanipiga tu. Atanipiga tu kwa sababu mimi sijui masuala ya kupigana pigana. Sijajua na mimi nitajiteteaje. Lakini kupigwa kwa kweli, hili swala la wanaume kunyanyasika na kupigwa lipo na linaendelea kwa kasi, kwa sababu wapo wanaume wenye matatizo ya sukari. Umemuoa mwanamke wako, umeishi naye, mwisho wa siku unakuwa na matatizo ya sukari, pressure, unakuwa na matatizo ya pressure, unakuwa na matatizo ya HIV, unaweza kuwa na matatizo yoyote yale, hata ya stroke mwili. Utashindaje kupigwa? Unapigwa.
Ndio. Pengine labda hili wazo la kuwa na taasisi ya wanaume ama chama cha wanaume ambao wanapigwa na wake zao, lilikujaje baada ya kupigwa ama ilikuwaje?
Mimi baada ya kuchezea kwanza kichapo, mimi nimepigwa hiyo mara tatu na kunyanyasika ndani ya miaka mitatu, kwa maana kunyimwa haki ya ndoa na kutosikilizwa na kufanyiwa na ukatili wa aina mbalimbali ikiwemo kunyimwa hata chakula.
Kwa ulikuwa
Sasa katika mazingira hayo nilipokuwa nimeenda dawati nikakutana wahanga wengi, nikasema hivi kumbe sisi wanaume sio peke yangu bana, kumbe ni jambo lina wote. Basi tukaona, nikashawishi wenzangu kwamba bwana, hebu tujaribu kufungua taasisi yetu ili na sisi tuwe na taasisi ambayo tunaweza tukapaza sauti tukasikika na tukakomesha hata vitendo vya ukatili. Kwa hiyo tukaona tufungue hiyo shirika la wanaume wanaopitia changamoto kwenye ndoa na tukafanikiwa zoezi letu. Na mpaka sasa tumepokea wanaume wengi katika mikoa karibu 6 au 7 sasa. Shirika hili lina matawi. Shirika la wanaume wanaopitia changamoto kwenye ndoa lina matawi. Kwa hiyo nafikiri lilikuwa jambo jema, sio jambo baya, kwa sababu sasa hivi wanaume hata kuripoti matukio ya ukatili kwenye dawati la jinsia ni kawaida. Kwetu sisi kwenye shirika wanaume wanaripoti kawaida. Malalamiko ya kupigwa, kunyimwa haki ya nyumba, kunyimwa chakula. Mwanamke anaweza kawa na masuala ya biashara zake. Mwisho wa siku hamshirikishi mume wake, mpaka mwanamke anafikia tu ananunua kiwanja, mume hajui, lakini wapo wote. Lakini mwisho wa siku mwanaume anakuja kusikia tayari nyumba imekwisha, mwanamke ana nyumba yake, alishanunua kiwanja na maisha yake. Mwisho wa siku mwanamke anaona huyu mimi mwanaume ananipotezea muda tu. Anaamua tu kuanzisha figisu za hapa na pale, waachane, anaenda kukaa kwake. Kwa kile kidogo mlichokitafuta mnagawana. Kwa hiyo utakuta sasa wewe huna kitu kabisa, yeye tayari ushapiga hatua.